American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV tumekutana na wakili ambaye mimi naweza nikamuita ni wakili mwanaharakati ajulikanaye kwa jina la, niseme tu ni Peter Madeleka. Kama nimekosea nisaishe. Peter Madeleka, wakili mwanaharakati, karibu katika kipindi chetu cha hapa katika station zetu za American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV kutoka katika taifa kubwa la hapa Marekani, Columbia, South Carolina, pamoja na studio zetu za Washington DC.
Asante sana, asante sana mtangazaji.
Kwa kuanza tu katika mada yetu ya leo, kama vile watazamaji wetu na wasikilizaji wetu ambao mnatusikiliza katika podcast vile vile na mnatufuatilia katika YouTube channel zetu, mada yetu ya leo tunazungumzia umuhimu wa Watanzania kufahamu haki zao, kuielewa katiba na vile vile muundo wa mahakama Tanzania. Hebu tuanze tu kwa kutuelimisha miundo ya kimahakama, sheria na katiba. Najua ni sehemu kubwa sana nilizungumzia. Kwanza tuanzie na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kifupi tu, hebu tuelezee kama wakili mwanaharakati.
Nakushukuru sana. Kama ulivyosema vizuri tu kwamba swala la katiba na haki za binadamu na muundo na utendaji wa mahakama ni swala pana sana ambalo kwa kweli linaweza likahitaji muda mrefu zaidi, lakini kwa madhumuni tu ya kipindi cha leo niseme tu kwamba Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 ambayo imefanyiwa marekebisho mara kwa mara imetambua haki za msingi za binadamu kuanzia mwaka 1984 mpaka hivi leo, na haki za msingi za binadamu zimeingizwa katika katiba kutokana na tamko la Umoja wa Mataifa lililokuwa linazungumzia haki za binadamu ambalo lilitolewa tarehe 10 Disemba mwaka 1948. Sasa kimsingi hizi haki sio kwamba ni haki za kikatiba. Hizi ni haki za binadamu ambazo zimekuwepo hata kabla katiba za nchi hazijatungwa. Maana yake ni kwamba watu wanastahili kuwa na hizi haki kwa sababu tu ya ubinadamu wao. Kwa hiyo umri wa haki za binadamu unalingana kabisa na umri wa binadamu kuwepo hapa ulimwenguni. Sasa zipo haki kadhaa, tunapozungumza haki za binadamu, zipo haki kadhaa ambazo kimsingi katika katiba yetu binadamu yeyote ambaye ni raia wa Tanzania anastahili kuzifaidi. Kuna haki ya kuishi, kuna haki ya uhuru wa kujieleza, kuna haki ya kuishi kama mtu huru, kuna haki ya kusikilizwa, kuna haki ya kutoa maoni, kuna haki ya kupata habari na haki nyingine kadha wa kadha kama zinavyoelezewa kuanzia kwenye ibara ya 12 mpaka ibara ya 29 ya katiba yetu. Sasa mahakama ya Tanzania yenyewe imeundwa chini ya ibara ya 107 a kubwa ibara ndogo ya kwanza kama ndiyo mamlaka yenye kutoa haki katika Jamhuri ya Muungano. Sasa moja ya majukumu ya mahakama ni kuhakikisha kwamba inatafsiri sheria ikiwa ni pamoja na katiba na namna ambavyo hizo haki zimewekwa katika katiba na zinavyopaswa kuheshimiwa. Labda kwa kifupi tu niweze kusema hayo machache kwanza.
Ndiyo, niseme tu wakili Peter Madeleka, umezungumzia kwa ufasaha zaidi kuhusiana na hizi haki za kibinadamu au haki za binadamu zilikuwepo kabla hata hiyo katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyofanyiwa marekebisho ya mwaka 1977, na haki hizo za kibinadamu zimeingizwa katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1984.
Ndio.
Nisaishi kama siko sahihi hapo. Sasa je, swali langu linakuja ni hivi, hizo haki zote za kibinadamu ulizozigusia zinatekelezwa na kufuatwa kwa mujibu wa katiba na sheria na taratibu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Watanzania wenyewe hususan? Nini maoni yako?
Kimsingi haki zimeainishwa kwenye sheria kwa maana ya katiba. Kuainishwa ni jambo moja, lakini kutekelezwa ni jambo lingine. Katiba hiyo hiyo kwenye ibara ya 30 ibara ndogo ya pili imeweka wazi kwamba hizo haki zinaweza zikanyang'anywa wakati wa utekelezaji wa baadhi ya mambo, na ikiwa ni pamoja na masuala ya utekelezaji wa masuala ya usalama.
Unaona kabisa kwamba moja kati ya mapungufu au madhaifu makubwa kwenye katiba iliyopo ni kwamba katiba hii haitoi mwongozo sahihi wa namna gani ambako hizi haki zinapoweza kuvunjwa, basi mtu aweze kuchukua hatua. Yaani katiba imeruhusu hizo haki ziweze kuvunjwa katika baadhi ya mazingira. Sasa hayo mazingira ukijaribu kulinganisha na ukubwa na thamani ya haki za binadamu hayawezi kuzidi hizo haki. Kwa hiyo ilikuwa ni makosa kuweza kuruhusu haki ziweze kunyang'anywa hizo haki za binadamu wakati ni kubwa kuliko hayo mazingira. Kwa mfano, unaposema kwamba kutakapokuwa kuna utekelezaji wa masuala ya kiusalama hizo haki zinaweza zikavunjwa, lakini majukumu ya kiusalama yanapaswa kulinda haki za binadamu na sio kuzivunja. Kwa hiyo kwa maoni yangu mimi naweza kusema kwamba katiba ya sasa inaziainisha haki za binadamu, lakini haiziheshimu moja kwa moja kama ambavyo tamko lile la haki za binadamu la mwaka 1978 lilivyoainisha. Maanake lile tamko halikuweka mbadala wa namna ambavyo hizo haki zinaweza zikapokonywa, kwa sababu haki za binadamu zinatokana na uumbaji uliofanywa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hakuweka mbadala kwamba hizo haki kwa namna gani zinaweza zikanyang'anywa, lakini sisi wanadamu tumeweka mazingira kwamba hizo haki zinaweza zikanyang'anywa wakati mwingine. Kwa mfano, ibara ya 13 ibara ndogo ya 6b inasema kwamba kila mtu atahesabika hana hatia mpaka atakapotiwa hatiani na mahakama. Lakini wakati huo huo kuna sheria inasema kwamba kuna makosa ambayo ukiyafanya, yaani kuna tuhuma ambazo ukituhumiwa nazo utakosa dhamana, kwa itabidi ukae gerezani. Gereza ni sehemu ambako wanapaswa kukaa watu ambao wameshatiwa hatiani.
Anayeongea nasi ni
Hapo kwamba
endelea.
sasa wewe unasema mimi bado ni innocent, sijatiwa hatiani, lakini unaniambia, unanituhumu, alafu unaniambia sina dhamana, na kwenda kukaa mahala ambako wanakaa watu wameshatiwa hatiani, muda wa kulala ni ule ule, watu wanaohudumia ni wale wale, jengo ni lile lile. Ni sasa na kwa umenifunga bila kunipa haki yangu ya kusikilizwa ambayo inatakiwa iheshimiwe chini ya ibara ya 13 ibara ndogo ya 6a ya katiba. Kwa hiyo kimsingi mimi nasema hizi haki zimeainishwa tu, lakini utekelezaji wake na namna ambavyo zinapaswa kuheshimiwa bado una walakini. Kuna kazi kubwa ambayo inahitajika kufanyika ili kuweza kuhakikisha kwamba binadamu anafaidi zile haki ambazo Mwenyezi Mungu alimuumba nazo. Ndio.
Sasa wewe kama wakili mbobezi na mtetezi wa haki za binadamu, kama ulivyofafanua kwa undani zaidi, umezungumzia haki hizi zinaweza zikanyang'anywa mara tu pale ambapo kuna kutekeleza au kuwepo kwa sababu ya usalama wa wananchi, usalama wa mali zao na usalama wa vyombo mbalimbali hapo Tanzania. Sasa swali langu ni hili, unafikiri wanachama, wafuasi na wapenzi wa vyama vingine vya siasa Tanzania, ukiondoa chama cha CCM, huwa wanatishia usalama wa raia pamoja na mali zao? Ndio hapo tu unaona kwamba haki zao hunyang'anywa na mara wanapotaka kwenda kusikiliza, niseme tu kwenda mahakamani kusikiliza kesi ambazo zimetajwa au kuongelewa katika mahakama. Nini maoni yako kama wakili?
Labda kama sija kosea kukuelewa, naomba ungerudia kidogo, maana sijalielewa hilo swali vizuri.
Okay, swali hili tu ni kama ni open-ended question au swali ambalo liko wazi tu ambalo unaweza kulijibu, ni kwamba katika kutekeleza majukumu yake ya kulinda usalama na mali zao, Jeshi la Polisi la Tanzania limepewa majukumu hayo kisheria ya kuzinyang'anya hizo haki za mwananchi wa Tanzania. Je, unafikiri wanachama wa vyama vingine vya siasa hapo Tanzania, ukiondoa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wanatishia usalama, hivyo inabidi jeshi la polisi litumie nguvu kuwanyang'anya haki zao? Nini maoni yako?
Kwanza kimsingi jeshi la polisi linatokana na katiba chini ya ibara ya 147, lakini pia linatokana na sheria ya jeshi la polisi sura namba 322.
Ndio.
Jeshi la polisi halikuundwa ili kuja kuzuia watu wengine wasiweze kutekeleza au kufaidi haki zao ambazo zimeainishwa kwenye katiba na sheria zingine za nchi. Kwa hiyo wanachama wa vyama vingine vya siasa wanapofanya shughuli zao ambazo ni pamoja na kufaidika na haki zao za kisiasa, jeshi la polisi halipaswi kwenda kuingilia na kuvunja haki za binadamu kwa kisingizio kwamba zinalinda jeshi linalinda katiba au linalinda sheria. Kwa hiyo mimi nasema kuna masuala ambayo jeshi la polisi halipaswi kujiingiza. Kama asili ya hayo mambo ni mambo ya kisiasa, basi inabidi jeshi liwaachie wanasiasa wafanye siasa. Lakini kama swala linahusu kuhakikisha watu wanafanya shughuli zao ambazo zipo kisheria na kikatiba, basi jeshi liwepo kwa ajili ya kulinda watu wasibugudhiwe katika kutekeleza shughuli zao hizo ambazo zimeainishwa katika sheria ama katika kufaidi zile haki zao ambazo kimsingi wanapaswa kufaidika nazo. Yeah.
Sasa wewe kama mwanasheria mbobezi unaelewa zaidi, mimi si mwanasheria, kama jeshi la polisi limeundwa kwa kufuata hizo ibara na sheria ambazo umezitaja hapo nyuma, ni sehemu gani na katika kipengele gani ambacho kinampa IGP Simon Sirro wa jeshi la polisi la Tanzania mamlaka ya kuwaamuru watu wasiende mahakamani au kuwakamata na kuwapeleka jela wananchi ambao wanakwenda katika muhimili mwingine wa serikali ili kwenda kusikiliza kesi, kwa mfano inayomkabili mwenyekiti wao wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa Freeman Aikael Mbowe? Ni wapi na sehemu gani katika sheria na ibara zilizoziunda jeshi la polisi zinampa mamlaka mkuu wa jeshi la polisi Tanzania na ma RCO kupata nguvu za kwenda kuwakamata watu mahakamani?
Kwanza kuna sheria inaitwa sheria ya mahakama za mahakimu ambayo ni sura ya 11 ya sheria za Tanzania. Kwenye kifungu cha 14 cha sheria hiyo, kifungu kidogo cha kwanza, inaelezwa kwamba mashauri yote ya jinai yanapaswa kusikilizwa katika mahakama ya wazi. Na mahakama ya wazi ni ile mahakama ambayo wananchi wote wanapata fursa ya kwenda kuhudhuria au kusikiliza mashauri ya jinai bila kupata kikwazo chochote. Kwa hiyo chombo chenye mamlaka ya kuelekeza namna gani jamii inapaswa kwenda kusikiliza hayo mashauri ni mahakama. Kazi ya polisi ni kuhakikisha tu raia wakati wanapokwenda kusikiliza kesi hizo wanakuwa salama, na kama wanakuwa na mali zao wanakuwa salama. Lakini polisi hawana mamlaka yote ya kuzuia watu wasiende mahakamani. Na matamko ambayo yamekuwa yakitolewa ya kuzuia watu au kutishia watu kwenda mahakamani kufuatilia mienendo ya kesi mbalimbali za jinai zinazowahusu ndugu zao au jamaa zao, hayo matamko yanakiuka katiba, yanakiuka sheria. Kwa sababu kwenye tamko la Umoja wa Mataifa linalohusu haki za binadamu, katika ibara ya 11 ya hilo tamko, The Universal Declaration of Human Rights la tarehe 10 Disemba mwaka 1948, ibara ya 11 inasema mtu yeyote anayekabiliwa na mashauri ya jinai lazima asikilizwe kwenye mahakama ya wazi. Na ndio maana sheria hiyo ya mahakama za mahakimu ikaweka hilo sharti kwamba kesi zote za jinai zitatakiwa zifanywe katika mahakama ya wazi. Kwa hiyo unapoona polisi wanajipa jukumu la kuzuia watu, kutoa onyo watu wasiende mahakamani, wanavunja katiba. Na kwa sababu
Huyu anayeongea nasi
baada ya kusikia
ndio.
hayo matishio, ilibidi mahakama iwaonye polisi au iwakataze polisi kwa kutoa matamshi ambayo yanazuia watu kutekeleza haki yao ya kisheria kwenda mahakamani kufuatilia mienendo ya kesi. Kwa hiyo kama umesema sijui ya IGP Sirro alitoa hayo matamko na nini, alikuwa anavunja sheria, na kwa sababu alikuwa anavunja sheria na mahakama ilikuwa inaona kabisa kwamba kuna matamko ya kuwazuia watu wasiende mahakamani ili kuweza kuona haki na sio tu inatendeka, lakini ionekane ikitendeka, mahakama ilipaswa kuingilia kati na kutengua hayo matishio ambayo yalikuwa yanatolewa na polisi.
Sasa Yamekwisha fanyika, polisi wamezuia watu, wamepeleka watu katika mahabusu, na kama ulivyozungumza wewe ni mwanasheria na ambaye sheria ziko wazi zinazungumza hivi, ni kwa nini basi wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wasimfungulie mashtaka IGP Sirro au Jeshi la Polisi Tanzania kuvunja katiba na kuwakamata na kuwaweka mahabusu wa Tanzania? Au unamwambia nini mwajiri wa IGP Sirro ambaye ni Mama Samia Suluhu afanye nini kuhusiana na kitendo hicho ambacho kimefanyika si mara moja bali kinaendelea kufanyika? Na zaidi tumesikia kwamba hata makanisani mapolisi wanaingia na kwenda kuwakamata wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Nini maoni yako?
Ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77 inasema kwamba kila mtu anao wajibu wa kuilinda na kuitii katiba na sheria za nchi zilizopo. Sasa tunaposema kila mtu ni pamoja na mimi na wewe na yeyote yule ambaye ni Mtanzania. Kwa hiyo kama unapoona polisi wanavunja sheria na katiba ya nchi,
Anayeongea nasi ni wakili
kuhakikisha wanalinda katiba na sheria.
ndio
Sasa swala la kuchukua hatua ni swala la kila mtu na si swala la mawakili peke yao. Mtanzania yoyote kwa kutumia ibara ambayo nimeitaja anao
mawasiliano yetu
kufungua shauri.
ndio endelea, nakusikia.
Mtanzania yoyote si ibara ndogo ya pili kwenda mahakamani pale ambapo anaona katiba inavunjwa au kuvunjwa, kupeleka shauri mahakamani kwa ajili ya kuilinda katiba. Kwa hiyo pewa dhamana ya uongozi katika nchi yetu kwa kwenye taasisi mbalimbali kuu au iwe ni katika mashirika ama taasisi zinazojitegemea, wako kwa ajili ya kulinda sheria za nchi. Kwa hiyo wanapozivunja wajue wao watakuwa ni wahanga wa kwanza kwa yale ambao wanayafanya kinyume cha sheria. Kwa hiyo ni vizuri wakahakikisha wanazingatia sheria wakati wa utekelezaji wa majukumu yao ambao kimsingi yameshaainishwa kwenye sheria. Huo ndio wito wangu.
Sasa kwa kumalizia, tunaona tumeongea zaidi ya dakika 15 hivi. Kwa kumalizia tu ni kwamba wewe ni mwanasheria na umeona kwamba katiba, sheria na taratibu mbalimbali hazifuatwi katika nchi yetu ya Tanzania katika kipindi hiki cha zaidi ya miaka, niseme tu inakwenda zaidi ya 10 sasa. Ni unafikiri ni kitu gani ambacho, kwa sababu wewe uko hapo na unaingia katika vyombo vya mahakama kama sehemu ya kazi yako, ni kitu gani kinatakiwa kifanywe katika taifa letu la Tanzania ili kurudisha, niseme tu, ile nidhamu na maadilifu katika fani ya kuheshimu katiba na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kwanza mimi kitu ambacho nakiona ni kikubwa zaidi ambacho kinatakiwa kifanyike ni bado hawana elimu ya uraia na elimu ya sheria. Hata hawa baadhi yao wanashindwa kutekeleza viapo vyao ambavyo vinasema mojawapo ni kwamba watalinda, kuitii na kuihifadhi katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria zilizopo. Sasa wengine ni kwa sababu tu hawajui yale ambayo yameainishwa kwenye sheria. Kwa hivyo ili kuhakikisha kwamba sheria zinaheshimiwa, kwanza inabidi kuwe kuna elimu ya wazi kwa wananchi wote, hata wananchi wa kawaida, kupitia mijadala mbalimbali. Kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, elimu imekuwa ikitolewa kupitia majukwaa. Kuna spaces kwenye Twitter na majukwaa mengine yanayofanana na hayo. Kwa hiyo huko, na hiyo ndio njia Sasa watu waweze kuelewa sheria, wale ambao wanatakiwa kutekeleza sheria kwa pamoja waweze kuwa na uelewa wa kile ambacho kinatakiwa kifanyike kwa mujibu wa sheria.
Asante sana. Huyu ni wakili mwanaharakati Peter Madeleka anaongea moja kwa moja kutoka katika jiji la Dar es Salaam na American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online. Neno lako la mwisho kwa Watanzania kwa ujumla ni nini hasa katika kipindi hiki kigumu ambacho wanakipitia cha niseme tu machafuko ya hali ya hewa ya kisiasa hapo Tanzania? Peter Madeleka, kama unanisikia, neno lako la mwisho ni nini hasa?
Naam.
Unawaambia nini Watanzania kuhusiana na machafuko ya hali ya hewa ya kisiasa hapo Tanzania? Kwa kifupi tu malizia.
Kwanza sidhani kama kuna machafuko hasa wala ya hali ya hewa ya kisiasa, lakini nadhani tu kuna changamoto ya watu kuweza kufuata sheria, kwa sababu nchi yetu sisi inaongozwa kwa mujibu wa sheria. Sasa kuna ya hapa na pale ambako sheria zimekuwa zinakiukwa aidha kwa makusudi au kwa kutokujua. Kwa hiyo mimi wito wangu katika kujibu swali hilo, wajitahidi kuzingatia kwanza sheria, kwa sababu sheria ndizo zinafanya taifa hili liwe na ustawi ambao tunao kwa sasa. Taifa hili mwaka 61 tulipopata mwaka 61 tulipopata uhuru, kwa sababu tu kulikuwa kuna sheria zinazotuongoza. Kwa hiyo isifike nia wakasahau kwamba ustawi ambao tumeupata ni kwa sababu kulikuwa kuna sheria ambazo zilikuwa zinatuongoza. Kwa hiyo tujitahidi sana kuzifuata sheria na tusiishi kwa hisia zetu binafsi ambazo pengine zinaweza zikasababisha madhara kwa mtu mmoja mmoja ama kwa jamii nzima kwa ujumla. Huo ndio wito ambao ningependa kila Mtanzania ambaye anaitakia mema nchi yetu aweze kuuelewa na kuuzingatia kwamba tunapaswa kuishi kwa kuzingatia sheria yenyewe.
Asante sana, asante sana Peter Madeleka kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Kwa wale mnaotufuatilia katika vipindi vyetu mbalimbali, msisahau kusubscribe, kushare na kucomment katika video zetu. Asante sana Wakili Peter Madeleka.
Asante sana, nakushukuru.
Na asante.